Ni dhuluma ya kimapenzi. Mara hii mtoto wa kike miaka 11 wa darasa la 4 anahusika.
Nilikuwa nakaa na dada. Mtu akawa anamwambia dada, dada akanikubalia. Aliponipa mimba akanifukuza akasema nenda kwenu sikutaki.
Ni mkasa uliowastua hata washirika wa karibu naye.
Katika kuzungumza na huyu binti kwa maelezo yake kwamba Salumu alimfuata akiwa nyumbani, anaishi na mama yake mdogo huyo binti, akawa anamwambia anampenda, atamuoa.
Katika hospitali ya mkoa wa Katavi, madaktari wanathibitisha dhuluma hii.
Kwa mwaka jana, kwa 2019, Januari mpaka Disemba, tulipokea watoto zaidi ya 100 ambao walikuwa na ujauzito wenye umri wa chini ya miaka 15. Na tunaopata watoto kwa kweli wanakuwa katika hali hatarishi.
Dereva wa bodaboda mmoja wa mtaa yuko katikati ya tuhuma hii.
Kwa kweli kitendo hiki cha wanaume kuwapa mimba watoto wadogo wa umri mdogo kinatuumiza sana, kwa sababu tunaona wanakatisha ndoto za watoto.
Nashauri vijana wenzangu kwamba tuepuke tamaa na tuache mabinti wasome.
Duru za kitabibu mkoani Katavi zinaorodhesha kisa hiki ni cha 100 kwa kipindi cha mwaka mmoja katika mkoa ambao unatajwa kuongoza nchini kwa mimba katika umri mdogo. Hosea Cheo, TBC, Katavi.